يا قارئ القرآن داو قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد. اقرأ فأمتنا ترقع ثوبها بالوهم تخفض رأسها ليهود.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, insha Allah kwa uwezo wa Allah, kama mada inavyojieleza ubaoni ni ahkamu tajwidi fil Qur'an al-Karim, hukumu za tajwidi katika Qur'ani tukufu. Mada hii insha Allah itakuwa ni darsa endelevu, na lengo lililotufanya mpaka tukaichukua mada hii tukaichagua ili tuizungumzie ni baada ya kuona kwamba wasomaji Qur'ani mashallah ni wengi, lakini wanaifanyia utulivu katika usomaji wake na wanaifanyia vizuri katika usomaji wake ni wachache. Kwa hiyo insha Allah kwa uwezo Allah mtukufu tutajaribu kufundishana juu ya hizi ahkamu tajwidi. Tutajua katika ahkamu tajwidi kuna madda, kuna ghunna, kuna idhar, kuna ikhfa, zote hizo kuna matokeo ya herufi zote insha Allah kwa uwezo Allah tutaziona katika durusu zetu hizi. Na pia kipindi kijacho insha Allah tutaifungua maudhui yetu hii au mada yetu hii kwa kujua, kwa kuona ni nini maana kamili ya tajwidi katika Qur'an tukufu, ni nini maana ya tajwidi. Kwa hiyo usikose kufuatilia kipindi hichi na tusapoti kwa kusubscribe channel yetu hii na kuisambaza ili ufaidike wewe na afaidike na mwenzako insha Allah. Ujira upo kwa Allah mtukufu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
يا قارئ القرآن داو قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد. اقرأ فأمتنا ترقع ثوبها بالوهم تخفض رأسها ليهود.